Umeleta miwa, kwani tunanunua msichana? Ya, weka hapa. Miwa na nini?
Na nduma.
Oh, na nduma. Oh, pole. Ay, ay, ay. Oh, miwa na nduma. Sio ati yako. Toa miwa moja. Kwaya tupate worship. Tupate worship, si ndio? So huyu ameleta hii miwa, mtazamaji, na hii nduma. Mungu akubariki sana Pastor Alex, fanya kazi naye. Wewe utachukua kwa ofisi. Sawa? Wewe ni mwanangu, wewe si kataso. Ukikataza utakuja tu kukula.
Apostle, mtoto wangu nilikuja hapa akiwa na sukari.
Ha?
Huyu alikuwa na sukari, ugonjwa ya sukari. Wakati mwezi wa 4 alitumia Holy Communion, ukaniambia atasikia vizuri. Sasa amekaa miezi 2 hatumii sindano. Ndio naomba unihakikishie hiyo sindano sukari imeisha.
Sasa si alikuja akiwa na sukari. Amekaa miezi 2 hajatumia sindano. Wataka nikuhakikishie kama amepona?
Kama amepona kabisa.
Amepona kabisa.
Aya, asante.
Wewe unasikiaje?
Naendelea vizuri.
Si unasikia uko sawa? So hakuna haja. Alikuwa anajidunga sindano kila siku.
Kila siku asubuhi na jioni.
Na tangu akule Holy Communion hajajidunga.
Achachidunga.
Sunday itakuwa ni ibada ya Holy Communion. Tarehe 1 itakuwa ni Holy Communion ya power, damu ya Yesu. Sasa amepona kama miezi 2. Umetoka wapi?
Tumetoka Kikio. Kikio njia ya Katanga.
Kigio hapa Dandora. Eh?
Ukiingia na njia ya Katanga.
O Katanga huko.
Kikio, Kikio.
O ni mbali eh? Miezi 2 haujajidunga. Ulikuwa unajidunga kila siku?
Yes.
Wewe ulipona kitambo. Kitambo sana. Ulikuwa unataka nikuhakikishie? Haya, tembea na Yesu. Mtoto wako salama. Thank you. Thank you.